Karibu. Sehemu ya tatu, kuanzisha makundi madogo. Katika sehemu hii tutaona namba 1, jinsi misingi ya jinsi ya kuendesha na kuanzisha makundi madogo. Lakini pia namba 2 tutaona programu na ratiba za namna ya kuratibu na kuendesha makundi madogo. Lakini tatu tutaona uongozi na majifunzo katika kuendesha makundi madogo. Kwa lugha nyingine ni kwamba namna gani ya kuongoza, namna gani ya kufundisha na kuwezesha katika kundi dogo kupata uongozi bora. Tujifunze kipi? Katika hili tutaona ni kwa nini makundi madogo hufanikiwa au kushindwa. Tutajifunza hilo, lakini pia tutaona namna gani ya kukidhi mahitaji ya watu katika makundi madogo. Lakini pia kuyabadili makundi madogo hadi kuwa mawakala thabiti wa uinjilisti. Ni jinsi gani ya kufanya hilo tutatazama pia. Lakini pia hatimaye tutaona namna ya kujenga mfumo wa muda mrefu wa makundi madogo kanisani. Msingi namba 5. Kuna njia nyingi za kuhamasisha, kujenga na kuendesha mfumo wa makundi madogo. Hivyo basi kujenga na kuendesha mfumo wa makundi madogo unazo namna nyingi au njia nyingi kulingana na ni namna gani kundi hilo lilivyo, lakini pia kundi hilo lina mahitaji yapi. Hivyo mifumo inapishana, hakuna mfumo mmoja tu. Kwa hiyo kuhamasisha na kujenga na hata kuendesha mfumo wa makundi madogo unahitaji kuzingatia vigezo kadha wa kadha. Misingi ya utawala wa makundi madogo. Hebu tuone sasa misingi ya namna ya kutawala makundi madogo. Huchukua takriban miezi 3 hadi 6 kikamilifu kupanga, kujumuisha na kuibua makundi madogo. Kwa nini? Kwa nini? Iko misingi ya namna ya kulitekeleza hilo. Namba 1, makundi madogo ni lazima yawe na kusudi lililotafsiriwa kiwazi na lililotamkwa vyema. Kwa lugha nyingine ni kwamba kila mmoja katika kundi anayejiunga au aliye ndani ya kundi lazima awe amejulishwa vyema kabisa na kwa uwazi kuhusu lengo au kusudi la kundi. Na hilo linapaswa litamkwe pasipo kificho ili kundi hilo liweze kudumu. Lakini namba 2, makundi madogo ni lazima yawe na uongozi toshelevu na endelevu. Toshelevu kwa maana ya kwamba wako viongozi wenye idadi ya kutosha na wenye majifunzo ya kutosha na uelewa, lakini pia ni endelevu, ni uongozi ambao umeandaliwa vyema na unawaandaa viongozi kuendelea kuliongoza kundi. Lakini msingi namba 3, makundi madogo ni lazima yawe na walimu waelewa na wenye karama za kiroho. Ni walimu ambao wanaouelewa kutosha na wanao moyo wa kuendelea kujifunza na kupata mambo mapya kwa ajili ya kulilisha kundi. Lakini pia lazima wawe na karama za kiroho, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wamevuviwa na kujawa na Roho Mtakatifu katika kulisimamia, kuliendeleza na kulikuza kundi kama Yesu Kristo alivyofanya. Na kama jinsi ambavyo Kristo alililisha na kulitunza kundi, na kama jinsi ambavyo Yesu alimwagiza Petro kwamba chunga kondoo zangu, vivyo hivyo viongozi nao wanapaswa kulilisha kundi. Msingi namba 4, makundi madogo yanapaswa kuwa na mtaala uliopangiliwa na kuendelezwa vyema. Mtaala wa majifunzo ya kundi lazima uwe umepangiliwa na ambao unaendelezwa, kwa maana ya kwamba unakuzwa mara kwa mara kulingana au kukidhi mahitaji ya kundi husika. Na hivyo basi hata ratiba za muda wa majifunzo na nini kifundisho lini na kwa wakati gani ni msingi katika kudumisha hilo. Namba 5, makundi madogo huwa hayadumu kwa muda mrefu. Ni vizuri na ni vyema kulijua hili kwamba makundi madogo mara nyingi ni kwa majuma tu 8 hadi 10 yaweza kudumu, takriban majuma hayo, kama hayataweza kuendeshwa katika misingi na namna inayotakiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba makundi madogo yanahitaji yaweke maafikiano upya baada ya kipindi fulani. Maswali ya msingi kiutendaji. Maswali haya ni ya msingi katika utendaji wa kila siku wa kundi. Namba moja ni nini kusudi la kundi hili? Nini kusudi la kundi hilo? Ni msingi wa wanakikundi wote waweze kujua. Lakini pia wapi kundi litakutana? Ni msingi kujua mahala ambapo kundi litakutana. Lakini pia ni lini kundi litakuwa linakutana. Ina maana lazima kuwe na ratiba inayojulikana ya namna ya kukutana. Swali la msingi lingine ni kwamba mikutano itakuwa ikichukua muda kiasi gani? Kila mnapokutana katika kupanga mambo, kila mkutanapo na ratiba ya kila jambo mnalolifanya litachukua muda gani? Ni msingi sana kwa watu kuweza kujua, kwa sababu hiyo inawasaidia wengine ambao hawana muda wa kutosha au pengine wana majukumu mengi, la iwasaidia pia kuweza kuunda ratiba zao ili hatimaye waweze kufika kwa wakati na kundi lisije likakosa wahudhuriaji. Lakini mwisho ni kwa majuma mangapi kundi litakuwa linakutana. Ni msingi sana watu kujua maswali haya ili utendaji wa kundi uweze kudumishwa na kuendelezwa kwa ubora na ufasaha zaidi. Sitisha video hii na jadilini yafuatayo. Jikumbusheni upya misingi ya utawala wa kundi. Ni misingi ipi? Kama tulivyojadili, lakini pia fanyeni kama mnaanzisha kundi dogo hivi. Alafu jibuni maswali ya kiutendaji kwa ajili ya kundi lenu, kama jinsi ambavyo tumeweza kuyaona maswali hapo nyuma. Je, ni namna gani kundi litaweza kuanzishwa? Basi huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu, kipengele A. Karibu tena kipengele B.